96.9 FM, Radio Simba, sauti ya jamii.
Naam, hujambo msikilizaji na karibu usikilize Muliko la Radio Simba japo kwa kimuhtasari. Jina langu ni Hesbon Magangi. Baadhi ya viongozi wa kutoka eneo la Pwani wameshinikiza serikali kukamilisha miradi ya maendeleo ili kuongeza nafasi za ajira. Wakizungumza katika maeneo ya Changamwe wakati wa harambee ya vikundi vya kina mama, viongozi hao wamelalamikia kuchelewa kufunguliwa kwa barabara ya Dongo Kundu inayounganisha kaunti za Mombasa na Kwale na inayolenga kuboresha usafiri kati ya kaunti hizo mbili. Aidha, wito umetolewa kuboresha kwa uwanja wa ndege wa Malindi ili kuvutia watalii zaidi na kubuni nafasi za ajira. Viongozi hao pia wametaka Wizara ya Afya na ile ya Elimu kushirikiana ili kuhakikisha kuwa vyuo vikuu vya Pwani vimeanza kufunza kozi za udaktari.
Sikia akizungumza hapa Amina Mnyazi. Allahumma rabbi atihi dawati tama. Nihakikishe.
Tuendelea viongozi wote.
Na tumeona TUM iko na facilities na ina capacity pia vile vile, na tulimwomba rais akiwa pale State House na akamwamuru PS ile Omolo alishughulikia swala hilo. Tungeomba serikali iweze kuharakisha swala hilo.
Saa hizi serikali imewekeza sana katika hivi vyuo vya kiufundi kama hapa tulipo, hizi TVET, lakini bado kuna kidogo ulegevu ya wazazi wetu na hata vijana kukubali na kuweza kuunga hivi vyuo mkono.
Malindi Airport imekuwa vile kwa miaka mingi baada ya ahadi nyingi na mpaka dakika hii haijaweza kufanyika. Lakini saizi ni mambo ya kushikana, twende katika milango tugonge na tuhakikishe kwamba miradi imeweza kuletwa.
Na baba tunamheshimu sana, tunampenda, tunamtakia kwamba kiti cha AU chama na achukue, lakini hapa nchini achie Joho chama.
Omba baba, kwa heshima na taadhima, una watoto wako ndio, lakini angalia yule mtoto mjasiri ni yupi? Mtoto ambaye amekuwa karibu na wewe sana.
Kwingineko, baadhi ya viongozi wa kidini na wakulima kaunti ya Kilifi wanamtaka waziri wa kilimo Mithika Linturi kubanduliwa ofisini kutokana na kuendelea kushamiri kwa uwepo wa mbolea ghushi nchini. Wakiongozwa na askofu wa kanisa la JCC kaunti ya Kilifi Thomas Wakakala, viongozi hao wanataka wanaohusika na sakata hii ya mbolea ghushi kuchukuliwa hatua kali.
Sasa hivi nimeingia uoga zaidi kwa sababu ya matukio tunayoyaona kwamba ati kuna mbegu gushi ambazo ziko sokoni na pia kuna mbolea gushi ambayo iko sokoni, na si kwamba inaongewa kwa kudhaniwa. Vyombo vya habari vimeangazia, watu wamejitokeza, wameonyesha hizo mbegu gushi na mbolea gushi. Sasa hii mimi kivyangu naita economic sabotage, kwa sababu lengo la kuleta mbolea za bei rahisi ni kwamba tuwe economically, kiuchumi, kilimo tuwe liberated.
Viongozi kutoka kaunti ya Trans Nzoia sasa wanasema huenda uzalishaji wa vyakula mwaka huu ukapunguka endapo serikali haitashughulikia swala la mbolea ghushi nchini. Viongozi hao wakiongozwa na Gavana George Natembeya wanasema mwaka huu wakulima wanahangaika kupata mbolea huku msimu wa upanzi ukiingia awamu ya mwisho.
Mbolea ya serikali ambayo inakuja Trans Nzoia ni kidogo sana, haitoshi. Watu wanang'ang'ania mbolea kule kwa cereals, na tulikuwa tumekubaliana mbolea ikikuja ya kutosha tunatoa hapa kwa cereals tunapelekea wananchi mashinani. Hii maneno iangaliwe kabisa. Kuna wale ambao wamenunua tayari wametuonyesha hiyo mbolea ni mchanga. Hatutaki watu wetu watumie pesa kununua mchanga, kwani hatuna mchanga ya kununua sisi.
Wakazi wa kaunti hii aidha wamelalamikia kuwepo kwa mbolea ghushi ambayo inawakanganya na kuwaacha kwa njia panda wasijue la kufanya kipindi hiki muda wa upanzi unapoendelea kuyoyoma.
Kama mbolea mbaya, tunaomba tu serikali iweze kuangalia, hasa sisi kama wakulima tunahitaji mbolea nzuri ili tuweze kuwa na manufaa mema, matokeo mema katika ukulima wetu.
Wahudumu wa bodaboda katika eneo la Butere kwenye kaunti ya Kakamega wameapa kutotumika na wanasiasa wasiojali na walio na nia ya kujifaidi wenyewe. Wakizungumza baada ya kuandaa kikao na maafisa hao, wanabodaboda hao wamesema wakati umefika kuunda vyama vya ushirika, kuwa na nyadhifa za uongozi ili kubadilisha muonekano wao haswa msimu wa kisiasa ili kujijenga wenyewe. Kwa mara nyingi wahudumu wa bodaboda katika jamii nyingi nchini wamehusishwa na visa kama vile mimba za mapema na kuwezesha uhalifu katika jamii.
Nataka tuambie politicians, wakati wenu imefika.
Msijaribu kuja kuvuruga hii kikundi, kwa sababu tumeshaelimishwa na tumeshajua ni mwelekeo ni gani. Hatutaki maneno yenu ya kuja kutudanganya na maharambe harambe zile za uongo, kumbe mnataka kuchungulia hiyo akaunti yetu iko na nini, mtutenganishe.
Tuweze kuwa watu wanashirikiana kwa ajili ya ujenzi wa bodaboda. Hii ni sekta moja muhimu sana kwa ajili ya vijana wetu wale wanatafuta kipato pale kwa kila siku, lakini ni nafasi nyingine mbaya sana kwa watu wa siasa kuingia pale ndani kuanza kuwagawanya, kuwatumia kwa njia mbaya. Nitawaomba tu wakati tunafanya kazi zetu, wanasiasa msikuwe mnaingilia. Tafadhali tukuwe na mpangilio mzuri tunapofanya kazi. Sisi hapa kama siku ya leo tuko na mawaziri wa Kakamega County, tunataka tushirikiane na serikali ya Kakamega County kwa maendeleo ya bodaboda.
Ikifika wakati tushafungua ofisi, wanaenda kukaa wakuje na uongozi wao wenyewe. Wakishafungua account, pesa ziko, wataamua chenye wanataka. Kama ni kucreate sacco, na hii sacco, what are the benefits kwao wenyewe kwa zile pesa zenye wanaweka.
Na hatimaye mbunge wa Bumula kaunti ya Bungoma Jack Wamboka anamtaka waziri wa kilimo Mithika Linturi kujiuzulu kutokana na utata wa mbolea gushi unaozingira wizara yake. Akihutubia wanahabari mjini Bungoma, Wamboka anasema waziri Linturi hana uwezo wa kuongoza wizara ya kilimo ikizingatiwa kwamba kumekuwepo na sakata mbalimbali katika wizara hiyo chini ya uongozi wake.
Tunataka waziri wa kilimo ajiuzulu because he's been an embarrassment to this nation. Kila wakati unaona Mithika Linturi unaona scandal. Hatujasahau hivi tu juzi tulikuwa na sukari ambayo ilikuja, sukari ambayo sio sawa kupitia wizara yake, na ni yeye ndio anapatia cartels hizo licenses kuleta sukari. Wakatuambia Wakenya wameconsume sukari mbaya. Mheshimiwa Rais, unangoja catastrophe gani ingine Kenya ifanyike ndio ujue Mithika Linturi is not a competent minister? Tuko na vitengo mingi sana vya security, tuko na NIS, tuko na DCI, na leo hii hakuna mtu mmoja ambaye ameshikwa kuhusiana na mbolea. Nyinyi mmeona mbolea ikipeanwa mawe. Wewe umeenda National Cereals Board umenunua mbolea na ni mawe. National Cereals Board ni agency ya serikali.
Aidha, ametoa wito kwa serikali kuu kufidia wakulima ambao tayari wamekadiria hasara kwa kununua mbolea hiyo. Dakika 8 baada ya 12 kamili majira ya Afrika Mashariki. Hadi kufikia hapo nahitimisha taarifa zetu za Muliko wa Radio Simba majira ya saa 12. Nitarejea tena mwendo wa saa 1 kwa taarifa hizi na nyingine nyingi. Jina langu ni Hesbon Magangi. Endelea kusikiliza Radio Simba.
Kwa habari isiyoegemea upande wowote kutoka kaskazini mwa bonde la Ufa hadi magharibi mwa Kenya, tunakupa habari kemkem kutoka kila sehemu pindi zinapojiri.